Hotuba, kwa kuwa mlikuwa kwenye mafunzo, ninataka niwape historia kidogo yangu mimi. Nafikiri kutoka kwangu mtajifunza mengi. Mimi ni mtoto wa maskini, maskini asiyejiweza. Nilisimama peke yangu, sijawahi kuwa na godfather wa kunibeba kunishika mkono. Hapa nilipofika sijawahi kubebwa, sijawahi kushikwa mkono. Nimejifikisha na wananchi wa Kyela ndio walionifikisha hapa nilipo. Funzo katika hili, matendo yako, kujitoa kwako kutakufanya upae ufike juu, lakini sio kuwa chawa. Nilipokuwa nasoma sekondari Ipinda, mimi nilikuwa ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM tawi la sekondari ya Kyela ya Ipinda. Nataka niwaambie tu, nilikotoka nimetoka kama mliko ninyi. Kwa hiyo na ninyi mna uwezo wa kufika hapa nilipofika. Sio kwa miujiza wala kwa dawa, uwezekano upo, Mungu akipanga. Nilipotoka hapo nimesoma mimi, nilibahatika kusoma shule ya vipaji maalum, shule ya sekondari ya Kibaha, nikiwa nimeongoza physics Tanzania nzima kutoka Ipinda. Yote haya yalikuwa ni juhudi, na niwaambie, niliongoza physics tukiwa hatuna mwalimu toka form 2. Alikuwa anatufundisha Mwakamisa, akatuacha form 2, hatukuwa na mwalimu mpaka tunaingia kwenye mtihani. Nilijisomea peke yangu, na bahati mbaya niwaambie, mimi nilikuwa nasoma Ipinda, lakini kulala nilikuwa nalala Matema. Kwa hiyo fikiria, unatoka Matema unapiga baiskeli mpaka Ipinda, alafu jioni unarudi. Haya wengi hawayajui, wanafikiria tumefika hapa tumeibuka tu. Tunajua tulikotoka na tunajua mateso tuliyopata. Nilipokuwa Kibaha Sekondari, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa baraza la shule, manake nilikuwa ni head prefect nilipokuwa high school. Kwa hiyo nimeanza uongozi nikiwa huko mpaka nilipofika. Nilipomaliza niliendelea kusoma, nimesoma nimefika hata huko, hakuna haja ya kujua, lakini nimesoma soma. Ndio maana hapa mnaponiona na uwezo wa kuzungumza na kuandika vizuri Kiingereza, Kijerumani, Kiholanzi, Kinorwich, na uwezo pia wa kuandika vizuri Kiafrikaans. Na haya mengi nimejifunza nikiwa peke yangu. Kwa hiyo wakija hapa watu wa kutoka Ulaya wote, makabila yote, na uwezo wa kuelewana nao na nikazungumza nao vizuri. Ninachotaka kuwasisitiza, msiache kujifunza. Elimu haiko darasani tu, iko kila sehemu. Hata hapa tulipokaa ni elimu. Lakini mwaka 2012, no 2010, 2007 nilichaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu kutoka kwenye tawi la Orofea. 2012 nikagombea uneki. Kipindi kile waneki walikuwa wanatoka kila wilaya. Jina langu halikuvuka geti ya chama, liliishia ndani. Nataka mjifunze. Jina langu alifanya nini? Halikuvuka geti ya chama. Nilikuwa naongea na Nape, naambia bwana nimegombea. Akasema Ali ako majina yako yako huku. Akafikiria mimi naitwa Ali Pipi Rumuli Kasyupa. Kwa jina la Ali Pipi akajua ndo kifupi, na yeye anajua jua Kinyakyusa akajua ndo Ali mwenyewe. Akasema majina yote yanarudi, tunayarudisha. Nikajua na mimi nimo. Wakaniambia wewe transformer imeunguza. Mimi sikumfanyia mtu chuki, sikuchukia Chama cha Mapinduzi, niliendelea kushiriki kwenye kazi za Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake 2012 hiyo hiyo nikateuliwa na mwenyekiti wa mkoa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Mbeya. Kwa kuteuliwa nikaendelea kufanya kazi. Naomba niwakumbushe, kuna kipindi chama kilikuwa kimelala kabisa. Namkumbuka sana kaka yangu Kirumbo, lakini namkumbuka mwenezi wetu wakiwa na Dr. Hunter Mwakifuna kama mwenyekiti, wakaniambia Ali, tunataka tufufue ari ya chama. Mimi kuanzia 2013, 14, 15 nilitumia zaidi ya shilingi milioni 34 pesa yangu ya mfukoni kuhakikisha na kinadi Chama cha Mapinduzi kwa kufungua mashina na matawi mbalimbali, na nilikuwa natumika. Tofauti ilikuwa ni moja tu, nilipokuwa naenda kufungua nikitumia pesa yangu, ninasema Chama cha Mapinduzi kimenituma na amenituma mbunge aliyepo madarakani Mwakyembe, nafanya kazi hiyo kwa niaba yake na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sikuwahi kumtukana mbunge. Mnajua kwa nini sikumtukana mbunge? Sababu ni moja. Chama cha Mapinduzi ili kitembee, kiende nje kikaseme, ni lazima mbunge awe amefanya kazi. Mbunge wetu alifanya kazi na sisi tukatoka nje kwenda kutafuta ushindi, kwa sababu tulimsemea vizuri mbunge. Ikatokea watu wakaanza kusema huyu anataka kugombea ubunge. Nilipofika 2015 mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kutumwa na machifu kumshawishi Mwakyembe aje agombee ubunge tena, huku akiwa amekata tamaa. Nikasema nitakuwa mbele, tutapigana chama na CCM na Kyela nzima bado inakuhitaji. Mwakyembe alirudi na tulienda kupigana. Hatukusema tumetoa milioni 34 za mfukoni mwa Ali kwa ajili ya Ali. Tulisimama na Chama cha Mapinduzi. Simameni na CCM, hakuna chama kingine. CCM hoye! Mwaka 2017 nikagombea uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Chama kikanipa ridhaa. Nataka niwaambie niliyoyafanya kidogo ili mjue historia ya chama chenu kimetoka wapi. Kipindi hicho tunapoenda kwenye vikao tulikuwa tunabebwa kwenye malori. Na mimi 2017 nilipochaguliwa watu walikuja wamebebwa kwenye malori. Nilipochaguliwa na muone sasa tunavyofanya. Mimi sikutoa tena kwa wanakyela kuwahonga pesa kwamba wanichague niwe mwenyekiti. Sikutoa hata senti moja. Wanakyela, wana CCM walinichagua kwa kura 1007. Aliyenifuatia alikuwa na kura 133. Wa mwisho alikuwa na kura 25. Nikawaambia wanakyela, kwa kunichagua kwenu bila kuwapa chochote nitafanya mambo yafuatayo. Kwa mara ya kwanza sitakubali mwana CCM abebwe kwenye malori kama matenga. Nikawaambia tutatembea kwenye kosta. Na sasa hivi mpaka leo mnatembea kwenye kosta. Uongo kweli? Zamani mlikuwa mnabebwa kwenye malori. Aliyefanya mtembee kwenye kosta ni mimi. Sikuishia hapo. Nikasema kwa kazi kubwa mliofanya hii ya kunichagua, sikusema kabla sijachaguliwa, nilisema baada ya kuchaguliwa. Nikasema naenda kuleta pikipiki kwa kila kata kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Nilichaguliwa tarehe 5 mwezi wa 10 2017. Tarehe 19 mwezi wa 10 2018 nikakikabidhi chama pikipiki 37 kwa hela ya mfuko wangu, wala sikuazimwa, na hakuna mtu anaweza akasema hapa kwamba aliniona nikimwomba hela kwa ajili ya hizo pikipiki. Maana watoto mnasikia, Kuna watu wanasema kuna mtu alimpa pikipiki, mwambieni huyu asimame. Nilitoa hela yangu mimi kununua pikipiki. Mnazoziona pikipiki zile wanatembelea makatibu ni hela ya mfukoni mwangu. La mwisho nikasema sitakubali Chama cha Mapinduzi kuwa ombaomba. Nitapiga marufuku kwenda kuwashitaki watu wanaokisumbua kukilipa Chama cha Mapinduzi. Nikasema sisi hatutashitaki kesi, wao watatushitaki. Niliingia kukiwa na akaunti, kukiwa na shilingi 347 kwenye akaunti. Yaani hesabu 1, 2, fikisha 10, fikisha 100, 100 ziwe 3, alafu na 47 juu. Ndio akaunti niliyoikuta. Mimi nilitoa shilingi milioni 6 za kwangu kuwaruhusu watu watoke Dodoma, kuwahudumia wakae Kyela, kuihudumia ofisi, kuhakikisha tunaenda tunakomboa mali ambazo nilikuwa nazijua kupitia wazee. Leo hii nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi Kyela sio ombaomba, ni mkombozi. Mnajua ni nani? Ni kwa sababu yangu, na ni lazima nijisifu, nimekifisha chama hapo kilipo. Kipindi hicho nataka niwaambie, kuanzia vikao vya kamati ya siasa, vikao vya halmashauri, vikao vya mkutano mkuu, nilikuwa nahudumia kwa pesa yangu ya mfukoni kama mwenyekiti. Na leo kwa mara ya kwanza baada ya mimi kunipa ubunge, mkasema tunachagua mwenyekiti mahiri, na mlipokuwa mnachagua mlifananisha mwenyekiti ambaye atakuwa kama mimi, ambaye hatakuwa ombaomba, ambaye anajisimamia, ambaye ana pesa yake, ambaye hahitaji pesa ya mtu wala haendi kumwomba mgombea kwamba yeye amsimamie. Kwa hiyo tuna mwenyekiti wa maana anaitwa Elias Mwanjala. Mpigieni makofi. Elias Mwanjala ana uwezo wake. Hata wananchi walipoenda kuchagua walisema tunataka tuchague mwenyekiti ambaye ana uwezo kwa pesa yake, wakati mwingine akakiendesha chama. Leo tumepata mwenyekiti ambaye ana uwezo huo, na nataka niwaambie kuna maneno yanatokea huku. Mwenyekiti wetu ni bora sana, sio ombaomba wala hajawahi kumwomba mtu pesa. Amesimama yeye kama yeye. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tunapata sifa, na leo vijana mnajiona mlivyokaa mko vizuri. CCM oye! Ni mategemeo ya wengi kwamba mwenyekiti tulionaye ataenda kukifanyia Chama cha Mapinduzi makubwa na ataacha historia kama niliyoiacha mimi ya kujitoa kwa nafsi yake, sio kwa kuombaomba, kwa nafsi yake pia, na mengi ameyafanya kwa nafsi yake. Tumpigie makofi leo. Vijana, nimewapa haya, msifikirie chama kimeibuka tu, kimetoka mbali mpaka tulipofika. Lakini leo vijana tunakuwa na mafunzo. Ninawaomba jambo moja tu, msirithi maadui wa wenzenu. Sasa kwa mfano, kijana unaenda unagombana na mbunge, mnakutana wapi? Mlipokutana uchaguzi wenu mlichagua na huko, umekutana wapi na mbunge? Kwa nini ulishwe sumu uikubali ukaanze kuhangaika na mbunge? Maana kuna vijana nasikia wanasema sisi huyu mbunge bwana tumemchoka, hatumtaki. Ukimuuliza kwa nini, amerithi tu mtu mmoja huko kamwambia, ndio sababu. Sasa vijana wa Kyela hatuko hivyo. Vijana wa Kyela hatuko hivyo. Tulikotoka vijana wa Kyela ndio tulikuwa nategemea kuongoza, na Kyela ndio ilikuwa inategemewa. Tunapoenda kwenye uchaguzi Mbeya, walikuwa wanasema Kyela wanasemaje? Linalosemwa na Kyela Wanajua hawa watu ni wa kweli, hawahongeki, hawafanyi nini, ni viongozi wa kweli. Mtasikitika kama hapa watatokea madalali wa siasa. Wakati kazi yenu leo mlikuwa mnajifunza, mmesema mmejifunza utii, ulinzi. Ulinzi tunaosema ni ulinzi wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie, mnaposema Chama cha Mapinduzi, kama kuna mtu mnatakiwa mumlinde kama mboni, wa kwanza ni mwenyekiti wa kitongoji, wa pili mwenyekiti wa kijiji, wa tatu ni diwani, wa nne anaitwa mbunge, na wa tano anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa ndio chama kimewatuma wakafanye kazi kwa niaba. Kazi ambazo anafanya mbunge sio za kwake wala sio za mamake, ni kazi za Chama cha Mapinduzi. Akifanya mbunge, akijenga darasa, umejenga wewe CCM. Siku ukienda ukamsema vibaya mbunge, watu wanakushangaa. Sasa leo unasimama kwenye uchaguzi, uliyemsema vibaya ndio huyu anayesema tumejenga madarasa, wewe utasimamaje? Ninawaomba, mlichojifunza cha kulinda ulinzi sio kakamavu tu, hata maneno ni ulinzi. Kilindeni Chama cha Mapinduzi na uwezo mnao. Hakuna mtu ambaye nyie anao uwezo wa kuwagiribu akili. Kuna kitu labda mnajisahau. Hii Kyela ni yenu ninyi, wala sio ya watu wazima kama sisi. Sisi tutapita, Kyela itabaki na ninyi. Tukiacha Kyela iliyobaki vipande vipande, nataka niwaambie wakulaumiwa ni ninyi, kwa sababu mtakuwa hamkutufanya sisi tuwe wamoja. Ninyi mnatakiwa mtupige bakora tukiharibu Kyela. Nyie mtuulize umoja wa Kyela uko wapi? Katibu, kuna mambo huwa wakati mwingine yanaendelea. Vijana wapo vijana ambao wanajinasibu kwamba sisi tulimsaidia sana mbunge mpaka amekuwa mbunge. Nataka niwaambie vijana wote wa Kyela mlisimama pamoja, mlinisaidia. Hakuna wa zaidi aliyefanya zaidi yenu. Na mimi kwangu nawaambia vijana wote mko sawa. Hivi wakijitokeza vijana watano sita wakasema walinipitisha mimi, kula vijana sita kweli? Sita. Chama cha Mapinduzi kina vijana sita. Walisimama vijana sita mimi. Mimi nawaomba wale wanaojinasibu kwa hayo, ninaomba kuanzia sasa waache. Walionipitisha mimi ni umoja wa vijana wa CCM, na ninyi ndio mliofanya hiyo kazi. Na ndio maana leo niko hapa. Niko hapa sio kwamba napenda, niko hapa kwa kuitika wito wenu. Mimi sio kiongozi, nyie ndio viongozi wangu, mimi ni mtumishi wenu, mnitume. Mimi nashangaa katibu, vijana waliokuja kwangu ni wachache sana. Leo nikuhesabie. Kuna vijana walikuwa pale mjini, walikuwa ni wahamasa, walikuja kuniomba, wakaambia sisi tunataka tuanzishe, tununue viti tukodishe. Nimewapa shilingi milioni 5. Vijana wako pale Mwaya wakasema tunataka tuanzishe kukodisha baiskeli. Niwapa milioni 2.500,000. Ziko kwenye akaunti yao. Wengine tunapiga maneno, mnafikiria mbunge ni wa wenzenu, wakati yuko chini yenu, mna uwezo wa kumwambia. Nakushukuru leo mwenyekiti, umeniambia mnafikiria kuanzisha mradi. Mimi leo nimekuja hapa, nilikuwa nimejipanga nikitegemea mtaniambia Mheshimiwa mbunge, tumejipanga, tulipokuwa hapa kambini tuna mradi huu na huu, tunaomba tushike mkono. Lakini kwa vile umesema mnaenda kujipanga tena, hewala, Mungu asaidie na mimi tunamaliza. Haiwezekani Chama cha Mapinduzi vijana tunakuwa na maneno mengi kuliko vitendo.
Vijana, naomba nyie sio daraja la kuvukia. Nyie sio daraja la kuvukia. Nimewaambia mimi sijawahi kutumika kama daraja la kuvukia. Nimewahi kuwasifu viongozi waliokuwa madarakani. Ndio maana na mimi nikapata sifa za kuwa mwenyekiti wa chama na kuwa mbunge.